Lakini mwanangu, ndoa inahitaji uvumilivu. Uvumilivu ndo kila kitu. Sasa unavyokuja unalalamika kama hivyo na kudai kwamba unataka kurudi, hapana mwanangu, usichukue hatua hiyo. Yaani kikubwa mwanangu, kinahitaji uvumilivu katika ndoa yako.
Mama, wewe unasema tu. Unasema kwa sababu ile swala sio la kwako, ni la kwangu mimi. Mimi ndio ninaumia na ile ndoa. Adhabu zote nazipata mimi. Na nakumbuka ile kauli ambayo wahenga wanasema, adhabu ya kabri anaijua maiti. Sasa mimi ndio inayonikuta mama, na nimechoka. Nitarudi hapa nyumbani, na kama unitaki mimi nitaenda sehemu yoyote, ili mradi nitoke kwenye ile ndoa.
Usiseme hivyo mwanangu. Mungu sio chizi na wala sio mpumbavu, kwamba kila mtu anayehitaji jambo lake basi anampatia kwa wakati huo huo. Hapana, Mungu anampa kitu kwa wakati wake. Kwa hiyo usione majumba yote unayoyaona matajiri ukajua wamekuja navyo au wamezaliwa navyo. Hapana, katika utafutaji anatafuta, Mungu akishaona sasa huyu mja wangu kashachoka, kashakata tamaa, ndo hapo anapompatia riziki.
Mama, mimi sijakataa. Kama subi na mimi nishaivuta sana, lakini nimewahi kuvaa videla kila siku vilivyopauka. Katika madela yangu mazuri, ili ndio zuri, sina nguo nyingine. Sawa, madela ni vazi la nje, hata nguo za ndani mimi sina. Ni kweli wanawake wenzangu wanaishi kama mimi, yaani nisijikwae, nikijikwaa tu barabarani mimi nimezalilika. Mama, nione mimi mwanao, nione.
Ukisema hivyo mwanangu unakosea. Yaani wacheke kwa mume wako kwa sababu ya vijola, sio kweli. Wewe ulishakuja nyumbani ukaniambia mama nataka vijola, mimi nikakunyima. Au ukaniambia mama mimi sina nguo ya ndani nikashindwa kukununulia. Au mama chakula mimi nyumbani sina, nikakutekea chakula ukaenda ukala. Mwanangu, kikubwa kinahitaji uvumilivu. Mungu anampima imani mtu. Na mwanamke yoyote Mungu anampima imani kwenye uvumilivu. Sasa wewe mwanangu, ukisema uchukue uamuzi huo, unakuwa unakosea.
Unavumilia vinachosha. Na iko unachokisema sijui sikwambii, sijui sijakwambia. Nyinyi si ndio kipindi kile mlichoniweka ndani mliniambia. Unapoenda kwa mume wako, siri za mume wako ni za kwako, usimwambie mtu yoyote. Na mimi nikalizingatia. Na mkasema kabisa dogo malizana nalo, kubwa tuletee. Na waletea ili nao mnanikana.
Unaweza ukaja kuniambia mama njaa inauma nikakupa chakula ukala. Ila Mwenyezi Mungu anampa mja wake kwa wakati. Narudia tena, hata hawa unaowaona hawa hawajazaliwa navyo hivyo vitu unavyoviona navyo. Ila Mungu anamwangalia mja wake pale anapotafuta, akiona hapa anakata tamaa ya maisha, na yeye ndo pale pale anampa. Kwa hiyo hata wewe mume wako anatafuta, Mungu siku atamuona, atampa tu mja wake na riziki hiyo. Mtaishi tu maisha mazuri, maisha ya furaha kama wanavyoishi wengine mwanangu.
Eti mama eh?
Eh.
Basi nitafurahi. Na mimi mume wangu ipo siku atakuja kuwa na hela kama wote walikuwa na hela.
Ndio maana nakwambia hivyo mwanangu, uvumilivu ndo kila kitu. Usikate tamaa ya maisha mwanangu.
Yaani hapo mama, nimeanza kukuelewa. Mume wangu. Mume wangu. Mimi najua tayari umeshaondoka kazini. Ndio nini mpaka sasa uko hapa?
Ni kweli mke wangu. Lakini kuna wakati nakuwa nawaza sana kulingana na hali ya maisha tulionayo.
Yaani kuna muda nashindwa hata nifanye kipi.
Mimi nilijua labda unawaza nini. Kumbe unawaza maisha magumu. Ndio hali yetu ya kila siku. Natakiwa tuizoee tu mume wangu. Na usije ukawaza ukapitiliza mpaka ukawa na tamaa. Mimi nimeridhika. Acha kuwaza bwana.
Mke wangu, ni sawa unavyosema, lakini wewe mwenyewe na hali hapo unaijua. Kuna wakati hapa tunakula rakaa moja tu, na muda mwingine hata rakaa moja tupati. Jamani, kuna muda nakuwa najiuliza kwa nini sisi tu.
Mimi mbona nimeridhika na kipato ulichokuwa nacho? Yaani siwezi kuwa na tamaa yoyote kwa sababu hatuna uwezo. Nakupenda hivyo hivyo ulivyo. Sasa unavyoanza kuongea, mimi unajua unanivunja moyo. Usijali bwana. Maisha haya ni changamoto tu. Na usije ukawa na tamaa.
Najisikia amani sana na huwa nafarijika kwa vile unavyonijenga, na kuna muda mwingine najiuliza isingelikuwa wewe pengine ingekuwa na hali mbaya zaidi ya hii.
E Mungu, mnusuru mume wangu na vishawishi vya huko njiani. Asije akachukua maamuzi magumu. Najua hii dunia. Mwepushe na kila baya. Na kutegemea wewe Mungu wangu.
Ulisema nini na nini kweli?
Nilikwambia uniwekee nyanya, vitunguu, karoti, mchele na maharage.
Ah, sawa, vitu vyako vyote viko humu.
Kabisa sawa.
Nishaweka kila kitu ndugu yangu. Haya, karibu sana.
Asante.
Haya, asante. Ah, Fadi, niambie.
Safi, habari za kazi?
Salama, karibu sana.
Asante sana za kazi.
Nzuri, tu za huko toka.
Da, nashukuru Mungu.
Haya, karibu sana.
Asante. Bwana Twa, ndugu yako kidogo nimekwama, nilikuwa naomba unikopeshe mchele kama kilo 2 hivi na viungo, nikapate chochote nyumbani.
Lakini Fadi, hivi unakumbuka kama mimi nakudai wewe?
Ya, nakumbuka unanidai, lakini usijali, nitajitahidi nitakuletea pesa yako yote kwa pamoja.
Hapana, hapana ndugu yangu. Nilipe deni langu kwanza la mwanzo, halafu ndo tuendelee kukopeshana.
Ah, lakini mimi imani yangu hainitumu mimi kukudhulumu, ila mimi nitakulipa pesa yako. Sema nimekwama tu kidogo, naomba nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Hivi unakumbuka kama na mimi ni biashara yangu? Eh? Hivi vitu mimi unavyoona hivi naenda kuvinunua. Kama nitakuwa nakopesha tu, hivi unafikiri kutakuwa na biashara hapa?
Basi sawa, lakini nilikuwa nimezidiwa mwenzako, nilihitaji msaada wako ndugu yangu.
Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Hii ni biashara.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, karibu sana.
Shwari.
Shwari, unaongea na mimi?
Hey, nazungumza na wewe. Nimekuona toka kule muda mwingi sana, ndio maana nimekuita hapa kidogo tuzungumze.
Sawa, nakusikiliza.
Sawa, unajua nini? Mimi nimekuona muda mrefu sana toka unatokea kule. Nasema tulikuwa nimepata muda mzuri sana wa kuweza kuzungumza na wewe. Na sio leo tu, mara nyingi nakuwa nakuona.
Samahani, naona tu unaongea ongea, sijui unataka kuongea nini. Wewe ingia tu kwenye pointi.
Unajua dadangu, point yangu kubwa mimi niwe nakupenda sana. Na kuna kitu kikubwa sana ambacho kimenisukuma mpaka nifikia hatua ya kukwambia tu moja kwa moja kuwa nakupenda. Sawa, ni mara nyingi nilikuwa nikikuona The way unavyoishi maisha yako huko ovyo ovyo, yani umefubaa, umeharibika. Unakuwa unatoka hadi kwenye, yani unakuwa sio mwanamke tena. Sasa mtu kama wewe inatakiwa uwe na watu kama sisi. Ukiwa na watu kama sisi utapata mambo kibao, mapaka, majaga, mazaga kidogo, utaishi katika maisha, uonekane mwanamke.
Umemaliza?
Kumaliza siwezi kumaliza. Kumaliza ni kwamba wewe unikubalie uwe kwangu.
Nisikize nikwambie. Usichokijua mimi ni mke wa mtu. Alafu mume wangu nampenda sana. Sijawahi kumpa nafasi mwanaume yoyote yule aingie kwenye maisha yangu. Kiukweli nampenda sana mume wangu. Nampenda.
Sikiza nikwambie. Wewe, mimi nimekuona wewe tokea kipindi upo nyumbani kwenu. Yaani kipindi kile ulikuwa mtu. Sisi tulitoka tu kwenda kujipanga kidogo ili turudi tuchukue watu wetu wawe na sisi. Umeona? Sasa hali nilokukuta nayo hii. Wewe hapa mtaani jinsi watu unavyo ulivyokuwepo tofauti. Umekuwa kama kibibi kizee, una chunusi kibao, unavaa vilemba kama umetoka msibani. Kweli? Umefunga, umejifunga funga nguo nini? Yaani uko ovyo ovyo. Njoo kwa watu kama sisi.
Nisikize nikwambie, nyinyi wanaume mna tabia mbaya sana. Yaani baada ya kuona mimi nimeolewa ndio unaanza leo kunifuata. Kipindi nilichokuwa nyumbani, mbona mlikuwa mjanifuata? Niacheni basi niishi kwenye ndoa yangu.
Yule jamaa achana naye, wala hamna mtu atakayemwambia, hamna atakayejua. Taratibu, kimya kimya, natulia.
Unaona si unaongea kistaarabu, unajua nakuogopa. Nisikize nikwambie, naomba tuheshimiane. Tena ukome kunisimamisha mimi na kuniambia upuuzi wako. Narudia tena, ukome kunisimamisha na kuniambia upuuzi wako.
Wewe wakuniambia mimi nikome wewe? Wewe unapiga teke fuko la hela. Na hapa utazidi kuchakaa hivyo hivyo, makegete atakutoka mpaka ukome. Wewe unakuja kuwekwa sehemu nzuri, unataka kukimbilia kimbilia vitu vya ajabu ajabu. Unakaa na mtu hata hapa hamna hata kiwanja hawana wale mabwege tu wale. Wewe nini bwana? Ah.